Baby.
Unatoka wapi?
Kutembea.
Hivi Halima, unanitaka nini mimi?
Nakutaka wewe.
Mkuu, katika wahalifu ambao tulikuwa tunawapeleleza na tunawafuatilia, jana niliweza kukutana na mhalifu mmoja mazingira fulani hivi, lakini katika jinsi ambavyo nilikuwa namwangalia na yeye alikuwa ananiangalia, alikuwa ni mtu ambaye ana wasiwasi sana na hofu. Niliweza kumfuatilia, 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 mwishoni aliweza kuanza kukimbia na mimi niliweza kuungana naye. Tulifikia hatua mkuu, tukapiga sana ngumi.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu, oh, yeah, yeah, yeah. Kausha damu, yeah, yeah. Kausha damu, ah.
Baby.
Unatoka wapi?
Kutembea.
Hivi Halima, unanitaka nini mimi?
Nakutaka wewe.
Unanitaka nini mimi? Sinakuuliza.
Nakutaka wewe.
Hivi Halima, wewe ni mtu gani ambaye usiyesikia, hautulii nyumbani, kila siku ni wewe kiguna njia, wewe na njia kila siku, kama vile mlizaliwa pamoja. Eh? Hao rafiki zako wao wanashindwa kuja kutulia hapa nyumbani? Wanashindwa kuja kutulia hapa kama unavyowafuata wao? Yaani nimetoka kwenye shughuli zangu, nimechoka. Alafu nifike tena na hapa niendelee tena kuchoka. Hii ni sehemu ya kuendelea kuchoka hii.
Mkuu, katika wahalifu ambao tulikuwa tunawapeleleza na tunawafuatilia, jana niliweza kukutana na mhalifu mmoja mazingira fulani hivi, lakini katika jinsi ambavyo nilikuwa namwangalia na yeye alikuwa ananiangalia, alikuwa ni mtu ambaye ana wasiwasi sana na hofu. Niliweza kumfuatilia, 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 mwishoni aliweza kuanza kukimbia na mimi niliweza kuungana naye. Tulifikia hatua mkuu, tukapiga sana ngumi. Niliweza kupigana naye sana, lakini mwishoni aliweza kuniponyoka, aliweza kuondoka mikononi mwangu na kukimbia. Lakini mkuu, nakuhakikishia kwamba nitamfuatilia, nihakikishe najua anapoishi, anapokaa, ndipo tumtie mikononi mwetu mkuu.
Safi sana. Kwanza nakupa pongezi.
Sawa sawa mkuu.
Na askari ndio wanavyotakiwa hivyo. Muda wote, saa yote unatakiwa uwe kazini. Lakini wakati mwingine kuna baadhi ya maskari wengine ni wavivu sana pale kituo cha polisi. Muda wa kupiga kwata, muda wa kufanya mazoezi, unakuta wengine hawafiki kwa wakati asubuhi. Hiyo ndo faida ya mazoezi. Na ndio maana sasa hivi hata serikali kuu sasa hivi imeona hili jambo. Huwezi kuwa askari polisi bila kupitia JKT. Kwa sababu ukishatoka JKT Ukiingia jeshi la polisi unakuwa ngangari. Hata kama utakutana na mhalifu yoyote unaweza kupambana naye. Sasa hivi ni mazoezi ndio yamekusaidia.
Ehe. Inakuwaje mpaka mimi nafika hapa wewe haupo? Halima, kama umenichoka, kama umechoka kukaa na mimi, bora ukasema tukajua cha kufanya. Naomba unifungulie mlango.
Kwa umekasirika?
Nifungulie mlango.
Nisamee basi mume wangu.
Nifungulie mlango.
Kwanza umenisamee.
Halima, naomba unifungulie mlango. Nimechoka. Sitaki mambo yawe mengi hapa nje, sawa? Kuna watu wengi sana hapa nje. Naomba unifungulie mlango.
Sasa ingekuwa sio mazoezi, alafu askari unapomfuatia jambazi au mhalifu, yeye anakuwa kashajiandaa, wewe unakuwa una maandalizi. Na askari sehemu yote unapokuwa, sasa na mtu upo kwenye marindo, wakati yote, saa yote inapotokea tukio lazima upambane nalo. Uwe kituo cha polisi, uwe nje ya kituo cha polisi, uwe nyumbani kwako, uwe uraiani. Sasa askari anatakiwa kila wakati uwe unafanya mazoezi. Sasa hayo mazoezi ndio yamekusaidia. Uko peke yako ukiwa umepambana na mhalifu, umepambana na jambazi, mpaka mwisho wa siku jambazi amekuponyoka, lakini umerudi kituo cha polisi ukiwa huna jeraha lolote. Sasa mfuatie huyo kijana. Na ukishamkamata ataje wahalifu wenzake nao majambazi wanaoshirikiana nao. Sio, unanielewa? Na ni kosa kubwa sana askari ukipigwa na mhalifu.
Kweli kabisa.
Ni kosa kubwa sana. Sasa umejitahidi, na pia nasema endelea kuwa na upelelezi mkubwa katika jeshi la polisi. Kuna siku moja nimekasirika sana pale kituo cha polisi. Yule afande Asman toka arudi kwenye masomo amepata nyota moja tu. Lakini sasa hivi adhabu ya mhalifu mtoto wa kike anafanya yeye. Lile ni kosa na kinyume cha sheria. Adhabu ya mtoto wa kike atapewa adhabu na mtoto wa kike ambaye ni maafande. Tuna maafande wengi tu pale wa kike. Anaweza akampa mtu adhabu na mwisho wa siku akataja wahalifu. Haiwezekaniki mtoto wa kike akakamatwa afu akapewa adhabu na mtoto wa kiume. Hilo ni kosa la kisheria. Sasa yule akishakamatwa nataka apewe adhabu mpaka ataje wahalifu wenzake wako wapi. Mmenielewa?
Sawa sawa mkuu, nimekuelewa.
Sawa, kuna shaka sana.
Karibu maji mume
Ah, nishakaribia.
wangu.
Ah.
Mume wangu, leo nimekupikia chakula, leo nimekupikia pilau. Nina furaha leo, furaha ya ajabu.
Ah. Da, au sio? Wasikupinge mtu wangu hata dai moja, sinajua mwenyewe.
Vile vijola vile nilivyoleta jana nimeuza, huwezi kuamini, vimebaki vijola viwili tu, yani hapa ninavyokuambia. Vijola vyote nimeuza, kwa nina furaha, ni mwendo wa kula, kunywa na kujigaragaza.
Ah. Mm.
Karibu. Karibu chakula mume wangu.
Da, jambo la heri hilo pia.
Leo nina furaha hatari. Nakupenda sana unajua.
Unizidi mimi? Ai mimi, mimi nimekufa nimeoza kwako.
Nikwambie sasa kitu nilichogundua.
Mm.
We ni mapigo, mi ni moyo. Yaani bila wewe moyo wangu upigi kabisa yani.
Maneno yako hayo. Unanitisha wasiwasi unajua.
Sasa ni?
Kwa maneno yako mazuri. Unaona kama
Sasa ukweli jamani, tunaongea ukweli.
au sio?
Odi.
Karibu.
Habari zenu?
Safi, karibu. Kumbe wewe. Karibu shogangu.
Nipo shoga yangu. Naona kuna shemeji.
Karibu kae. Mambo ya shemeji yako.
Karibu.
Mambo shemeji.
Poa vipi?
Sawa.
Niambie.
Shoga yangu nimekuja. Nasikia umeleta vijora pambe hatari.
Na boss lady, boss mtoto mtoto.
Msoni tena.
Nimeleta mzigo pambe tu. Tena vijora vya maana tu.
So shoga yangu naomba ufanye ukaniletea vijora, maana nataka kijora pambe nikasasambue. Nataka nikivaa nikitokea kule wajue yule pia anakuja.
Ngoja nikakuonyesha. Wala usiwe na wasiwasi.
Aya shoga.
Sawa.
Umefuata nini hapa?
Kijora, niko kijora atakulipia wewe.
Unasemaje? Mimi sina hela wewe. Mrudi basi kwa.
Bwana.
Wewe mke wangu anakuja sasa hivi. Mtu basi.
Udugu.
Udugu wangu mie huyo.
Tuvione vijora.
Vijola pambe hivyo hapo kama jinsi unavyoviona mali mpya mzigo dio.
Mara kwanza nivinukie ni.
Utakaa hivyo mpaka mwisho.
Yaani. Tena iko shida yangu.
Yaani ninapokuambia vijola nimebakiza hivi vitu viwili. Meli mwenzako katoka hapa sasa hivi kachukua kijola pambe hicho, yani hapa ni mzigo wote wa moto wa moto.
Kwanza ume nikachukua kijora cha vipi?
Kachukua cha aina yake shoga yangu. Yaani kachukua kijola pambe gani cha aina yake. Si unajua mimi sina kazi mbovu kama hivyo.
Maana mtoto simpendi. Unajua simpendi mtoto kama tuna share. Hey.
Kuliko tena.
Akati hata hazi ya kushare na mimi ana. Kwanza mtoto umemkopesha mimi kijora. Umeuponza. Unavyomuona mechi kila kona anadaiwa vijora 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 vijora, mtaa mzima anadaiwa vijora. Wewe umemkopesha. Umeuponza.
Yule mimi ninamwamini, ni mteja wangu hajawahi kuniangusha hata siku moja, labda kama kuniangusha anze na hii. Yaani ninamwamini 100% hapa ninavyokuambia.
Anakulipaga lakini sasa hivi hana hela, sasa hivi hana madanga amefulia. Kwanza nasikia ana ukimwi.
We kweli.
Ana ukimwi sasa hivi. Mbona kakongoloka vile sura mbaya kaka chumbani chochote ana ukimwi.
Wewe.
Nasikia ana ukimwi sasa hivi.
We kweli.
Wewe kalagabao shoga yangu, nakwambia tembea wewe, nasikia ana ukimwi.
Mtoto yule.
Mtoto mdogo ana ukimwi.
Weka kwambia nani we mtoto?
Dunia ina siri shoga yangu, dunia ina hata siri.
Au ndio yule bwana wake bodaboda nini yule?
Ndio huyo huyo bwanake kampa ukimwi. Huyo huyo bodaboda, maana yule kazidi hadi kwenye magari makubwa yeye, kwenye mabodaboda yeye. Anaki apate ukimwi kwa kweli. Sasa shoga yangu naomba unitajie bei.
25 tu.
25 kumbe, nikajua 30. Si unajua mimi nina hela. Sinaga mambo ya kulialia. Kwanza sitegemei madanga.
Kama ninavyokujua.
Jioni narudi kukuletea nusu. Shoga yangu kwa heri.
Hata sikusindikizi na kula hapa.
Shemeji bye.
Bye.
Vipi mwanangu?
Fresh.
Tuendelee. Kula mama.
Ni shoga yako eh?
Shoga yangu mgeni naye.
Eh?
Umjui?
Namuonaonaga tu hapa unajua.
Kweli? Kula sasa. Mbona choma choma uli?
Wow.
Da, mamtu wewe. Inakuwaje?
Kuchelewesha mpenzi.
Sana tu.
Amna baby, kuna vitu nilikuwa namaliza kwa kidogo na maana nimechelewa.
Unazingua mamtu.
Sorry.
Niambie.
Safi.
Eh? Nakusikiliza, na umeniita kweli muda mrefu.
Nimekuta hapa, tunakumbuka ile siku nilikuja kuchukua kijola kwa mke wako.
Nakumbuka.
Kwa mimi nimekuja hapa unipe hela kijola nikalipe, maana mke wako mwenyewe unamjua bondia wa mtaa, chelewa kunifungia Kigoma dakika 2 tu hapo.
Hapo ushakwambia mara ngapi kuja pale nyumbani?
Lakini di, kwani mimi si nilifuata kijola?
Sawa mfuta kijola, lakini nishakwambia mara kibao sana. Hiyo mwanamke wenyewe unamjua, mwanamke wenyewe bondia, dakika zile achoe kukuzingua.
Mimi nilifuata kijola, kwanza hawezi hata akajua kama tuna mahusiano.
Da. Ninavyomjua yule mwanamke. Panapo ndio atakuja kujua tu.
Kwani unampenda sana kuliko mimi?
Da, nampenda wapi? Hata simpende. Mimi nakupenda wewe.
Basi muache. Mwache unoe mimi.
Usijali. Usijali kuhusu hilo.
Mimi naona wivu.
Au sio? Kwambia kitu kimoja.
Niambie.
Kuhusu pesa, usijali. Mimi kuna mazingira yangu fulani hivi akikaa sawa, mimi nitakupatia hizo pesa.
Basi fanya haraka bwana D. Yaani mimi sitaki hata kudaiwa daiwa hapa mtaani, sitaki kabisa.
Au sio? Usijali kuhusu hilo. Lakini kama nilivyokuambia, usipende sana kuja kuja pale nyumbani unajua.
Sawa.
Basi acha mimi niende nyumbani maana kuna kazi kidogo nimeacha. Nikimaliza ile kazi nitakukall baadaye.
Da, unazingua sasa.
Tukutane. Unajua nimekumisi. Kweli baby, nikimaliza tu nitakukall, jioni tutakutana.
Au sio? Tena mimi.
Ah, bye.
I love you.
I love you too.
Ah, mtoto amekaa hapa. Ah. Taniua mimi. Oa hata.
Yeah. No, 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 no. Ikausha damu inachanganya vijana, mabinti hadi wazee, inafanya nyumbani washindwe kuelewana kabisa. Kausha damu kweli nyumbani umeleta vita, wewe ndo sababu majirani wagombane kila kukicha. Kausha damu unaweza nimaliza, ukachukua hadi nyumba yangu. Kausha damu unaweza nimaliza, nikaterekeza familia yangu. Kausha damu, oh, oh, oh. Kausha damu.